Suzie akukujia leo kama mimi sijui.
Ndani sina simu, mlikuwa mmeongea na mama ananikujia, mimi sitaki kukaa huku.
Hautaki kukaa huku, unaenda wapi? Na Suzie mwenye alikuwa amekunyang'anya mzee. Suzie, hebu niangalie.
Si hivyo, si hivyo.
Hapana, hii maneno hapana. Nimekataa.
Guys, my queens, my kings, mko aje? Hope mko poa. Na mimi niko poa. I promised you yesterday. Lazima nikuje kwa kina Mage. And I'm here with my girl Mage. Hi Mage.
Hey, poa.
Mambo? Umekuwa aje?
Kwa mzuri tu.
Uko poa? Si usalimie watu wetu
Habari zenu our viewers. Naambiwa Suzie ananiambia vile mmenimiss.
sana.
Hata mi nawamiss. Nawapendaga na kitu kingine.
Ulisahau haki kuongea na watu wetu.
Oh, natumaini. Kama ni mtu anasemaga aje?
Umesahau vitu venye ulikuja ushago seriously?
Sikumbuki kitu.
Ati
Muendelee kusubscribe, kucomment na kushare kwa channel ya Queen Suzie na channel yangu ya Mage Mage.
kusubscribe. Umekaa bila kuwawekea kitu ni nini yaki, lakini si kasimu naona uko nako sasa.
Nilirudishiwa, si nilikwambia?
Ulirudishiwa at least najua utawawekea kitu leo, si ndio? So niko hapa kwa kina Mage na mama hayuko. Alinipigia akaniambia atakam. Alinipigia akaniambia nikuje. So ninamgojea, nikaambia kasichana kangu at least tukae hapa. Nyumba kuna joto sana by the way. Maana huku jua venye imewaka si kama kwetu. Kwetu niliacha kuna baridi. Alafu ni kama kulikuwa kunakaa kunyesha kunyesha. But huku naona hewa iko poa. Alafu sasa tuko chini ya miti, kuna maavocado, kuna maembe. Huku kwenyu ni kuzuri haki.
Tunakuaga hivyo. Lakini maembe za huku hazijaiva.
Inakuanga hivyo. Hazijakuwa nini kabisa.
Ndio zinaendelea.
Si tumekula zingine zenye ulikuwa umenunua. I think zikifika February zitakuwa sawa. Mpaka hizi maavocado.
Zitakuwa.
Na ndio nazipenda.
Avocado. Huku kwetu sasa ukikuja zitakula tu hadi.
Na sasa hii mtu atakula nini na hazijakomaa bado.
Nasema ukikuja sasa zenye ziko zimeruha, zime.
Zimekomaa. Sawa sawa. Hebu nipatie hiyo. Nipatie yako kabag kangu. Sia kasimu kangu kanalia. Kwanza nikaweke silent kidogo. Wananipigia saa hii kwanza wagojee kidogo. Kwani lazima tufanye vitu zote, maybe ni customer. Lakini tutaongea na yeye baadaye. Okay, otherwise umekuaje?
Oh, nimekuwa tu mzuri. Guys, sijakwambiaga.
Niambie.
Unaona ile si, unaona si jana na hiyo juzi hiyo. Tulipatana na Gisuguna.
So
Si tunaisigi huku, si hata yeye anaisigi huku na huku ni Gisagi. Sasa tulikuwa nimetumwa na mama huko Kambi niendee vitu. Guy.
kwa wale watu wote umepatana na wao sasa unaona tu niambie stori za Gicuguna.
Hapana, ni venye ana imani ananiambia ati ati ana imani ati ananiambia ati kama tuliachana na ati alisikia tuliachana na King'ori.
Tia na imani. Imani ya nini? So
Kaambia yeye na mimi siwezi taka mtu mweusi kama mimi, nataka mzungu. Guy, unajua venye alinisalimiaga hivi, alikuwa amekataa na mkono yangu hadi anaangalia kucha zangu, aamini ni mimi. Hadi anakataa na mkono yangu hivi. Namwambia wewe Gicuguna, wewe niasilie wewe, nimetumwa na mama yangu na mama huko. Hizi vitu ndizo zimegojewa. Ananiambia nitakuasilia hadi unipe hang. Hivi. Sasa isipokuwa Nekenisi alikuja akaniambia, akamwambia Gicuguna waachilia Mage Mage, Guy alikuwa amekataa na mimi.
kwani kwa kina Gicuguna Magi, by the way, huku kwenyu na kwa kina Gicuguna ni mbali na kwa kina King'ori?
Sio mbali, unaona ukifika Kabe ni mbele kidogo.
Sasa Kambi mnapatana moja.
Pia alikuwa kuona video huko.
Mpaka ulijua alikuwa kuona video.
Na si ni yeye aliniambia hivyo.
Sasa ulikuwa tu umesimama haki tu mpige story.
Sinakwambia venye aliniambia oka Mage nikaenda.
Unaenda.
Sasa ningekosa.
Naye bwanako kama ametembea King'ori.
Oi, mi sinaga bwana, mi si nilisema niko single. Mi usirudi kuniambia King'ori ni bwana yangu.
Sikatai, lakini ebu imagine sasa mko na Gicuguna, sikatai.
Tulizaaga na yeye.
Amekuita na umeenda Magi.
Nilisimama na yeye.
Na huyo ni King'ori na yeye amekuja kutembea kwao na yeye amekuja, amekuona.
Nilisimama na yeye hata King'ori akuja nione asapo tena kama venye alikuwa hata yeye, hata King'ori kama angekaribia anione hivi alete shida, angechapa na Gicuguna tena.
Hawezi mchapa, atamchapa aje na anajua ni bwana yako na ni yeye baba ya mtoto wako.
Oh, si alikuwa ananiambia ati maneno zilimfikia huko Kabe ati tuliachanaga na nani na King'ori, nikamwambia eh.
Sasa anatakaje? Kwa sababu ni achana na King'ori, sasa anatakaje?
Si alianza kuniambia ati venye Ngai Magi ukoretwo muthaka ati nimekuwa mrembo, nikamwambia eh, juu nakaaga huko town. Ati Ngai sasa unafanyaga kazi gani? Nikamwambia si ndio. Sasa akakataa na mkono yangu hivi, akakataa nayo, akaangalia kucha akaona Ngai, akaniambia Ngai hadi unaekaga hizi makucha za masetani madora magoma. Nikamwambia
Kai. Haya, nakusikiza haki.
sasa unanisekelea?
Eh, sikuchekelei, nikushangaa. Gai, we.
Akaniambia, nikamwambia hizi si
Usifanye nianze kulia. Unataka sasa hiyo ndio maisha brother yako alikubeba tu akuje tu ukae.
si ni yeye na sina sidaga nikimwambia hivyo. Akaniambia bradhangu Dennis akakuja akaniambia maũndũ nĩ maya, uolewe na Gicuguna ama urudi kwa King'ori wako.
Nani anakuambia?
Dennis witũ. Nikamwambia yeye ndiye ataenda kuolewa na wao, kwani yeye ndiye atakuwa ananisindikilisia hivi ndio niolewa na mtu mwenye mimi sipendagi, na hata kama nilikuwa nampendaga
Kabla ufike kwa Dennis wenyu. Gicuguna sasa hapa umemhaga Magi. Hiyo ni kumaanisha nini na mko kwa kambi?
na sikumhang aliniambia ate Magi, yani hata umeweka kucha za masatani. Nikamwambia hapana, si ndio? Na yeye nise alikuwa ananunua waru ile side nise kenise kenise
Ati nani? Niseno, Kenise do. Hizi majina za huku kwenyu ati Kenise, Kenise na kĩo gĩtũ.
kenise kingine aliitagwa hivyo tukiwa wadogo, tukiwa shule huko primary.
Kwa nini? Na jina yake hasa ni gani?
Sijui sini kanise anaitwa Nise
Ni Ruse sasa hiyo ndio inaitwa Kenise. Sasa mnamuita Kenise.
Kenise, juu anakuaga mkubwa, anakuaga mkubwa.
Haya, naye Kenise akafanya
So hata tukiwa huko shule alikuaga yeye ndio mnono na ni mkubwa.
Oh, sasa mnamuita Kenise.
Sasa akaambia Gicuguna, we Gicuguna, rekia Mage, wasiria Mage. Hataki, ananiambia nitamwasiria kama anihang ndio nimwasirie. Si ndio akamfanyanisha hivi mkono, akaniasiria. Sasa kutoka hiyo siku hatujapatana na Gicuguna tena.
Una miss mpatane.
Oh. Aliniambia hata tukipatana na yeye
Na mlikuwa na story.
sasa ni ninakupatia venye huku venye maisha inaendelea tu kuwa gumu. Juu kama ningekuwa uko town tuje nikapatana na Gicuguna.
Hata kuwa ngumu sasa, hata nimeanza kuogopa.
Hakuna vile anaweza nifanyia, mimi si mtoto.
Cause unaona hao unaita akina Kenise hao. Hao tu ndio wataambia King'ori wako.
Na siwamwambie. Sasa mtu hawezi kuwa friend na mtu.
Tena uanze kusikia vituko. Si vibaya, but already watu wanajua mlikuanga na Gicuguna Magi.
Lakini si tuliasanaga na Gicuguna ndio nikaolewa na King'ori.
Mliachana, lakini watu wanawaona kwa barabara mmesimama.
Hapana.
Mnachukua mpaka dakika 5 mkiongea.
Kwa hivyo mtu hafai kuwa anaongea mtu.
Kwa nini usitoroke Magi? Cause unajua hiyo ni vita tu iko hapo tu kusema ukweli.
Suze,
Huyu alilia maisha yako.
hapana. Suze, mimi ni single lady. Juu kama ningekuwa nimeolewa, ndio.
Oh, unataka Gicuguna kwa sababu wewe ni single lady.
Hapana, ni wewe ndio unisiki. Unaona kama ningekuwa kama nimeolewa na King'ori na alafu tupatana na Gicuguna, hiyo ingekuwa shida.
Lakini kama mimi ni single, ni sina nini, naolewa na mzungu. Alafu nipatana na Gĩcũgũna nikosa kumsalimia, si yeye aliniita.
Sikatai, lakini kila mtu anajua ni ex wako. Unasikia kama nakuuliza mtu mwingine? Si hata wewe umenipatia stori za Gĩcũgũna cause kuna kitu ilikuwa inaendelea kati yako na yeye. Si ndio sababu unanipatia za Gĩcũgũna? Kwa si kusema ati hii area yote tu ni Gĩcũgũna umepatana na yeye.
Lakini bado
Si umepatana mpaka na maybe watu mlikuwa mnasoma na wao, maybe watu wanakujua.
tunapatanaga na watu wengi.
Lakini unanipatia stori za Gĩcũgũna cause alikuwa ex wako. Hiyo ndio sasa ninajaribu kukuambia avoid. Mage, isilete shida tafadhali. Sitaki kusikia hizo mavita. Please.
Sawa basi.
Sawa sawa. Gĩcũgũna si akikusalimia si umlenge kama hauna stori zake. Kwani tena ni nini unakunywa maji na jug? Kai mwathani. Mage akisiwe ni mtu wa vituko. Unakunywa maji na jug kwa nini? Na kuna vikombe, si uko na kikombe hapo kama hii yangu tu umeniletea nayo.
Kwa nini? Nakunywa tu nayo juu ninataka.
Ati juu nataka.
Tena huku ni kwetu. Hata mamangu si anakunywaga hivyo.
Oh. Aya, na utaongea rude Mage
Sijasema hivi ati na kwa ubaya ati ni kwetu, si hivyo juu tuko Gĩcagi, hivyo ndivyo namaanisha.
ati kwa sababu ni kwenyu. Haya, sasa sababu ni kwenyu, unafanya tu vitu ovyo ovyo.
Hapana.
Hivyo ndivyo inafaa. We, nimesikia hata ukikaa huku utakuwa mrude. Kwa nini sasa hiyo maji yote unakunywerera? Unajua sasa hiyo ni tabia mbaya. Shika mdomo, shika mdomo.
Sorry.
Sasa ni nini mbaya? We, umeanza kuchange. Umeanza tu kurudia tu ile maisha ya ushago.
Pana.
Na ndio ulikuwa umeenda vizuri mpaka vitu zote ulikuwa unajua venye zinafanyangwa na venye zinafaa kukua. Mpaka unaniambia ati maji ati utakunywa na jug kwa sababu ni yenyu.
Si ati ni yetu, ni juu niko Gĩcagi na si niko nyumbani.
Ati ni kwenyu. Kwa hivyo Gĩcagi kwa nini hata mimi hujaniletea na jug? Si ungeniletea na jug? Si umeniletea na kikombe cause kikombe ndio inafaa kukunywa maji.
Pole basi, pole kama nimekuongelesha vibaya, kama umekasirika.
Hata kama uko ushago, hata si kukasirika, but kuwa na ile fanya vitu kulingana na venye zinafaa. Kama ni maji weka kwa kikombe ukunywe. Sawa sawa, ama kwa glass ukunywe.
Hiyo maji unasikia ikioja aje? Unajua maji ya huku kwetu ni ya sube.
Mi nasikia iko sawa, mi sisikii ikiwa na shida. Ndio sababu naikunywa na jug.
Mtu anakunywaga tu maji huku ukunywe.
Hata kama unakunywa maji ukunywe, ama utafute kachupa. Si unaonanga tule tuchupa, tule twa maji. Unaweka maji yako ya kunywa hapo. Sasa ukitaka kukunywa maji unachukua tu kale kachupa unakunywa, lakini kukunywa na jug. Si unajua jug zinatumika na mambo mingi. Maybe hata unaweza weka juice hapo uchanganye na maji. Sasa ukikunywa na hiyo alafu si vizuri, si tabia mzuri. Sawa sawa.
Pole.
Ati hata mama yako anakunywanga hivyo. Mam ni mam. Unajua wazazi hawaulizangwi mambo mingi, lakini hata unajaribu kumwambia, unampea kikombe, mam kunywa na hii. Ataenda tu hivyo akizoea. Lakini sasa kwa sababu anakunywa, sasa wewe hebu imagine sasa wewe venye uko msichana mdogo, umeolewa na mzungu, hiyo unasema uende kwa mzungu ukakunywe maji na jug. Na unajua hao watu venye wako discipline, venye wanakuanga na table manners.
Si nitakuwa nimerun.
Mtasikizana.
Nitakuwa nimerun.
Utakuwa umelana sasa, ninaona hiyo tabia umeianza na ulikuwa umelana kabisa home. Ndio sababu ninasikia vibaya.
Sisi tuache basi hiyo maneno ya maji.
Imagine ukikua huku, uto tu story hatunibambi.
Pole. To nani? Toma tugani?
Mtoto akina Gĩcũgũna akina kukunywa maji na jug hazileti shangwe. Sisikii vizuri, imagine. Umeanza kubadilika.
Nini tu nikirudi huko town nita nini?
Lakini inafaa ulearn ukiwa mahali popote. Inafaa ujue venye unafaa kukaa na venye unafaa kufanya. Mambo zingine unajaribu kujicontrol wewe mwenyewe. Okay? Nataka uanze kujicontrol wewe mwenyewe. Sitaki hizo tabia mbaya mbaya nini. Okay? Yeah. Sawa sawa. Ina mama amekaa. Kwani alikuwa ameenda mbali?
Aliniambia ameenda Kiama huko.
Wa, Mungu umeniambia nikaambe.
Si huko Kabe na huko.
Chama ya wamama. Chama ya wamama akina ndio wanakaanga wa. Sasa ukimpigia simu na labda saa hizi ndio wako kwa chama.
Yeye anazibaga simu.
Hawasagi simu wakiwa huko kwa kiama.
Ai, anazima. Hiyo hata tukimpigia hata shika, lakini mimi ikipita nusu saa mi unajua ni kufunga nimefunga job. Nasikia sasa nimekalia miguu.
Sasa si tunaenda na wewe, si umgoje hadi.
Si ndio sasa ninasema tu at least aharakishe.
Sasa ukianza kusema hivyo, ukianza kusema ati mi ujua uniwasi.
Si anajua nilikuwa ninakuja. Mi sina shida. Mi ndio sababu nimekuja cause niko na haja na wewe. Sawa sawa. I hope Madhe ametengeneza mambo kwa brother yako. Si ndio? Ameongea?
Niliona amemuita huko Riko. Sijui.
But ukiona akinipigia niko na hopes. Niko na imani. Brother yako pia ataelewa. We, hizo stories zimenishtua Mage, sikudanganyi. Sijasikia vizuri but ni life tu. But siwezi taka kusikia hizo story tena. Akina Shuona.
Na si sasa nimekuambia hivyo ndio.
Nimeelewa tu venye kunaendelea but jaribu sana kuavoid. Hata kama Madhe hatakubali twende, jaribu kuavoid sana. Mtu kama huyo ni mwenye inafikanga, inabidi utoroke ukimuona. Kuna mtu ameingia kwa gate. Nani? Nani anabisha?
Dennis.
Kama ito.
Eh?
Haya. Wina mgeni.
Karibu.
Ndio brother yako. Brother yako.
Haya. Habari yako?
Nzuri sana.
Ha? Naona uko na mgeni. Huyu naye ni nani?
Suze.
Suze yupi?
Ule wa huko town.
Town. Suze wa town. Ndagakorwo nĩyo ndĩreciria.
Ni huyo lakini Dennis si abotige. Si ni mgeni wao amekuja kunisukua.
Kukuchukua. Mwende naye wapi?
Huko town.
Eh, atawacha nikae chini. Nisikie hii maneno. Suze. Wacha nikae chini. Wacha hata nitoe koti. Nimetoka kazi. Haya. Shika hii kamkate nilikuwa nimekuletea na unisikie hizi funguo. Na madhe yako wapi?
Alienda kiama huko Kabi.
Madhe alienda kambi. Na mgeni akakuja bila madhe kujua.
Si walikuwa wameongea na yeye jana.
Aha. Wakaambia na nini?
Anikujie leo.
Akukujia leo. Suzi akukujia leo. Kama mimi sijui.
Dennis na si mlikuwa mmeongea na mama ananikujia, mimi sitaki kukaa huku.
Hautaki kukaa huku, unaenda wapi? Na Suzi mwenye alikuwa amekunyang'anya mzee. Suzi, hebu niangalie.
Si hivyo, si hivyo.
Hapana, hii maneno hapana. Nimekataa. Hii maneno nimekataa. Suzi, habari yako?
Nzuri.
Wewe ndio umekuja my sister. Mage hapa hatoki. Tena madhe hayuko.
Ndio sababu ninagojea madhe.
Eh, hapana. Madhe hii maneno hapana. Haiwezi kuwa Suzi ati juu uko na pesa unakuja sister yangu. Si wewe ulikuwa umemnyang'anya mzee?
Hakuwa ameninyang'anya.
Sikuwa nimemnyang'anya mzee.
King'ori ndiye alikuwa anatudanganyilia sisi wote.
King'ori, si wewe mlikuwa na yeye? Ulimkuwa mmetoka kwa King'ori? Eh? Hapana. Na sasa tena umekuja na nini? Hata hii maji hapana, hii maji hapana. Hebu shika hii maji, toa hapa.
Dennis usianze makelele na vita.
Sio makelele.
Ah, mi
Sio makelele. Hii haiwezi kuwa hivyo. Eh?
Saa nani amekwambia ukuje saa hii?
Nimetoka kazi na huku ni kwetu. Na wewe ni wetu. Hebu kwanza angalia nini nimekuletea hapo. Nimekuwa nikishughulika, yeye amekuletea nini?
Hata yeye alikuja na mzigo na ziko huko ndani.
Akakuja na mzigo. Hiyo ni ya madhe. Mimi sijui mambo ya madhe.
Na si anakuaga ameniandika pali mlinikujiaga hapo.
Unajua hebu saa hii angalia, hatukupei kazi. Mimi nimetoka kazi na washughulikia. Hadi nilikuwa naambia madhe nikutafutie kakazi pale nafanya.
Hapana. Si tena kwani tena ya matunda imefanya nini? Hapana, mi ndio maana mimi Dennis, wewe rudi tu kwenye umetoka, tuache tu na amani ni.
Ni either ukubali ama nipigie King'ori. Either urudi kwa King'ori, juu madhe alikuwa ameniambia mambo ya mzungu.
King'ori afanye nini? Oh, oh, mzungu ndio ananioa.
Mzungu.
Eh.
Ajengee mama yangu nyumba ya ghorofa.
Oh, ajengee mama nyumba ya ghorofa. Na mimi nilisema nitajengea mama.
Tamjengea siku gani na heri mimi.
Ati heri wewe.
Nitaolewa na mzungu.
Usiongee vibaya nisiamuke. Unasikia Mage?
Sasa Dennis, nani amekuambia ukuje?
Ati nani ameniambia nikuje? Na nilikuwa tu niombe ruhusa.
Hapana.
Hebu nawe niambie kimekuleta huku.
Please, nisikize tu. Mi sina ubaya. Mi ni Madhe alinipigia simu. Cause mahali mlikujia Mage ni mimi nilikuwa nimemwandika. Na mi sikuendea Mage kwa ubaya.
Najifanya
Mi nilienda nikapata venye anateswa huko na King'ori. King'ori haendangi hata kumwangalia.
Nani King'ori?
Hakuwa anaenda nyumbani kumwangalia.
Na si Mage alisema
King'ori hata sidhani anajua mtoto wake Deno.
King'ori hajui mtoto wake.
Si alikuwa ameacha Mage, alimwacha akiwa na mimba.
Aha.
Sasa mi King'ori venye tulipatana na yeye town, nilimuuliza uko na bibi? Hapana, sina. Nikaona ni kijana mzuri.
Oh, leo ukasema umepata kachari.
Si sasa mtu tunaweza saidiana naye kufanya kazi na tukaanza kufanya biashara pamoja.
Ehe, okay.
Deno ni nini?
Okay. Wewe ukasema umepata kachari.
Usinikuje tu kwa ukali tafadhali, nisikize tu kwanza.
He, hapana. Ehe, endelea.
Sasa venye mlikujia Mage nikaona mimi sitang'ang'ana. In fact hata nilikuja mpaka kwa job lakini nikaona sitajitambulisha kulingana na ule ukali ulikuwa nao. Mi nikaacha mbebe Mage. Si juzi tu kuambiwa nilikuwa huku, nilikuwa nimekuja.
Unajua Mali aliniambia. Lakini unajua sikuwagi na kasista kengine ni haka tu.
Sasa hakuna kitu ninamfanya mbaya.
Unajua sikuwagi na kengine ni haka tu.
Si unajua hata ni mimi nilianza kubadilisha maisha ya Mage mimi.
Ukabadilisha aje? Hebu muangalie hata saa hii amekuwa mkubwa. Amekuwa akikula madhara huku.
ni uongo ni ukinitoa huko kwa Suze, mimi nilikuwa mkubwa, hata nguo hazikuwa zinanitosea. Saa hii hata nimeanza kukonda.
Umeanza kukonda. Kwa hivyo unasema Madhe hakupikiangi.
Ananipikiaga mimi si Dennis, sasa nani amekuambia ukuje? Si wewe uende tu ama
Mimi hapa sitoki.